Kwa jina naitwa Catherine John Mkude. Mimi ni dancer, pia ni choreography ambaye ndo ninaichukia kutokana na mafunzo niliyopata. Kwa mimi wito wangu hasa kwa watoto wa kike kama mimi, mabinti, wasichana, ni kwamba tuje tujitokeze katika dance, kwa sababu sasa hivi dance imekuwa kama kazi. Sio tena kama vile tulivyokuwa tunaichukulia zamani kwamba dance ni uhuni. Mtakuta mzazi kabisa hataki ufanye dance. Ah, we mtoto wa kike hapana, huo ni uhuni. Kama mimi kwetu pia nilipata vikwazo kama hivyo kipindi hicho naanza dansi. Yaani nilikuwa kuna vikwazo baina ya mimi na wazazi wangu. Ila sasa hivi mpaka hapa nilipofikia, yani wenyewe wamefurahi kwamba wamejua kwamba dansi ni kazi kama kazi nyingine.
Unaizunguka dunia sasa hivi.
Ndio. Ya, nashukuru sana ya kupata fursa ya kuja Doha, pia nashukuru MuDa Africa kwa kutuwezesha kufika. Yeah.
Sawa sawa, shukrani sana kwa maoni hayo. Bila shaka wazazi wengine wameyasikia na watayazingatia. Na dada mwingine hapa, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Halima Masudi Abdalla. Mimi ni dancer, ni performer, ni choreographer. Ya pia kwa neno langu moja ambalo naweza nikasema au mawili kwamba tuheshimu wanawake, tuheshimu ndoto zetu, tuweze kuweka uwazi, yani tuwe na self expression, tuweze kutoa kile ambacho tunacho. Tukana endapo wewe ukaheshimu kile ulichonacho, hata mtu mwingine ataheshimu nini unafanya. Ila endapo tukaweka ndoto zetu ndani ya nyoyo zetu bila kuzitoa nje, hamna mtu atakayefikiria wewe unawaza nini au unafikiria kufanya kitu gani. Kwa hiyo tuheshimu ndoto na tuweze kuzipush nje.
Asante sana, ujumbe mzuri sana. Sasa tumalizie na jamaa Rasta hapa, tutamalizia kule. Wewe una ujumbe gani? Unaanza kujitambulisha.
Kwanza kwa majina naitwa Mahmud Mbega. Kwangu mimi ujumbe wangu mkubwa kuhusiana na wanawake kwamba wanawake wanaweza. Ile kujificha ama kufungia vipaji vyao ndani inakuwa ni kitu ambacho hakitengenezi gender balance. Yaani tunaona kwa asilimia kubwa sana serikali na kampani labda zinajaribu sana kuinua wanawake, lakini sasa ni wao pia inahitajika wao wajitokeze pia. Hauwezi kuinuliwa kabla wewe mwenyewe hujajiinua. Kwa hiyo kitu changu kimoja ni kwamba jiinue kabla hujainuliwa.
Asante sana, asante sana. Ujumbe mzuri. Sasa tumalizie hapa, wewe ujumbe wako kwa vijana wa kiume.
Wa kiume. Kwanza kwa majina naitwa Ulonzi Rajabu Almas. Mimi ujumbe wangu kama kwa watoto wa kiume, tuwasapoti sana madada zetu, tuwe kitu kimoja, hata kama tukienda kwenye masuala ya ukoreografa, ya udansa, yani tuwe kitu, yani kitu cha kushare. Yani tusichague jinsia au jinsia fulani sio nzuri, jinsia hii sio nzuri, hapana. Itabidi wote tuwe kitu hichi kimoja. Kwa hiyo ushauri wangu ndio huo, zidi sana.
Asante sana ndugu zangu, asante sana.
Asante.
Yeah.
Asante kaka.
Poa poa.